Habari kubwa siku ya leo ni habari ambayo inahusu kusimama kwa safari za treni za SGR na TRC yaomba radhi. Na kama unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii hii leo, kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa zikionyesha raia wakilalamika kuhusiana na usafiri huo kuchelewesha abiria na watu hii leo. Sasa treni la mwendo kasi linalofanya kazi zake Dar es Salaam Dodoma limesimama kwa saa kadhaa maeneo ya Ngerengere usiku wa kuamkia leo Septemba 10, 2024, na baadhi ya abiria wakijirekodi video wakionyesha kuwa wamesimama katika eneo hilo. Shirika la reli la Tanzania TRC limeomba radhi kwa abiria kutokana na kuchelewa kwa safari kulikosababishwa na changamoto zilizo nje ya uwezo wao, ambapo wamesema sababu ya kusimama huko ni pamoja na kusubiri kupishana na treni iliyokuwa ikitoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC Jamila Mabruk amesema kwamba baadaye changamoto zitatatuliwa na huduma ya usafirishaji ziliendelea kutolewa. TRC inaomba radhi kwa changamoto zilizojitokeza na inaahidi kuendelea kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kutokana na hii sasa, ukijaribu kupitia comments, wadau wengi hawajafurahishwa na wakiona kwamba huu ni uzembe wa hali ya juu. Anasema hivi, wanawafidiaje abiria? Je, kama kuna mtu alikuwa anaenda kupanda ndege kachelewa tiketi tayari mule ndani huwazi chakula, je, wanafanya jitihada za kuhakikisha watu wanakula na wengine wana watoto? Mbaya zaidi wao wanauza maji, soda, bia na korosho na wanakataza watu wasiingie na vitu. Wanafidiaje losi ya muda abiria? Amecomment hivi. Hapa anasema mwanzo mgumu, always proud of you Tanzania. Sema Tanzania kitu tunaweza ni kutekana tu. Asante Mungu kwa siku nyingine ya leo tunashukuru sana. Anasema ABC upper class tupo. Okay, anasema tutakuwa na umeme mwingi hadi tutagawa nchi jirani. Jamaa amenukuu moja kauli za viongozi. Anasema matatizo madogo madogo ni kitu cha kawaida. Anasema mambo ya kawaida hayo kwenye nchi yetu, na kuna siku itakuja kupiga shoti, watu wengi watakufa. Anasema treni zinapishana kwa lisaa. Anasema Abud ana okay. Anasema masaa 4 ni saa kadhaa. Anasema nilisema mimi pandeni kabla ya wenye mabasi hawajaanza fitna. Anasema naomba weka katazo la hawa social media kuchapisha aina hii ya habari, inaleta taharuki na kusababisha sisi ambao hatujapanda hiyo treni tuogope. Mara waseme kuna bundi na ndege, hasa safari za usiku, mara umeme umeleta hitilafu. What's that jamani? Yataisha tu, mwanzo huwa mgumu katika kila jambo, tusiwe wepesi wa kulaumu sana. Hata nchi zingine wakati wanaanza sidhani kama hawakupata changamoto hizi. Siasa tuiweke kando kidogo na tushukuru japo kidogo kwa maendeleo haya tuliyoyapata. Anasema ngedere wanachezea nyaya za umeme, semeni ukweli bana. Anasema vya kulala polini vinaanza taratibu. Anasema sina mwanasheria. Anasema mwanzo mgumu, always proud of you Tanzania. Anasema ni mapema sana kuanza kupata changamoto ndogo kama hizi, wahusika wajitathmini, wajue palipo na mapungufu, usafiri huo wa uhakika. Mbona bado mapema mno? Anasema ya leo bundi na ngedere hawajahusika. Anasema tutaona mengi na ndio kwanza tunaanza SGR, kumbe inatumia sola. Anasema ipo siku tutafika tu, hizi ni changamoto hatujazipata tena. Anasema treni imeanza juzi, bado tunapambana, walisimama kuepuka ajali. Mnalawama sana baadhi ya Watanzania kulalamikia mambo yenu na tabia zenu. Anasema ila mipishano. Anasema SGR mkome. Okay, tuvumiliane jamani, huduma hii ni mpya Tanzania, so changamoto kama hizi lazima zitokee. Makosa ndio yanatujenga taratibu, tutafika nchi ya ahadi. Anasema treni zinasubiliana kupishana siku hizi ila wabongo jamani. Anasema anasema tilisho safari kwa uhakika wa safari zako. Anasema vipi nauli ya abiria, mbona wagumu kulipa? Anasema kwa treni za usiku kila mara hapo Ngerengere ndio wanapishana, na binafsi nishazoea hali hiyo, sijawahi kupanda Ya asubuhi but ya usiku hapo ndio kama utaratibu. Mara ya kwanza nililalamika kama hawa, ila wazoefu wakaniambia nitulie, ndio utaratibu tuliokaa nusu saa. Toka hapo nimepanda mara kama tano na zote tukisimama naona kawaida, but pia wanaotoa matangazo. Ila sasa issue ni kuwa kama una jambo lako unaliwahi, na shauri ujipange upya, but otherwise nipunguze malalamiko, ila kuna uzembe hapo sawa, ila ni kwa kulia lia wengine treni ni lazima zipishane. Naona tunaenda mbali na kukimbia kutuma video ambazo ukute hata hawajauliza na kueleza, au unakuta jamaa wako bize kuhangaikia tatizo, wapo wanataka majibu ya haraka ambayo naamini TRC nao wanawatakia kuwa proactive kutoa taarifa ili watu wajue kinachoendelea. Maendeleo yana gharama na hizi changamoto ndio zitasaidia kufanya kuwe na ufanisi kama zitatatuliwa moja kwa moja. Comment ndefu kweli. Anasema nilisema Tanzania kitu kinachoitwa consistency hatuwezi, umeme tu nchi bado, maji bado, huduma za muhimu nazo pia bado. Alianzisha huu mradi alikuwa amesha shinda haya yote magonjwa sugu. Anasema watu wana complain hivi vitu ni kawaida kutokea, hata hizo nchi mnazoona zimeendelea sometimes haziji haswa, mnabaki kusubiri masaa au mshapanda mmekaa mara mnaambiwa mshuke. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, na ukizingatia Tanzania ndiyo kwanza tunaanza. Kuliko kupanda hii bora nitembee. Anasema ila watu waongo kweli, eti zipishane, sitapanda ilo dude. Anasema tulizoea Tazara, treni mnaweza subiria hata siku mbili toka Zambia kwenda Dar. Tukihisi huku uhakika, kumbe ndio sabu zile zile, unatoa rama unaingiza ramso. Anasema haya na haya mpaka tusikie wamesimamia kabisa, hem twende tukapande tugeuke nalo. Anasema vijana wetu wamekwama njiani. Anasema bundi na nyani wasilaumiwe. Anasema tuwe wavumilivu kama simba tu. Anasema bado hamjasema na mtasema. Sasa hapo si bora nipande shabibi. Huyu hapa anasema usifanikiwe kuwa mtu wa kupenda kulaumu kila jambo. Ashukuriwe Mungu kuifanya Tanzania hivi ilivyo leo. Yajayo yanafurahisha, tuzidi kuwapa moyo viongozi wetu na sio kuwalaumu kila mara. Yaani tupo na bando letu tunasubiri tu wakosee tuanze lawama. Naona si sawa. Mungu awabariki viongozi wote wa Tanzania, wazidi kuijenga nchi yetu. Kwa hiyo comment pia zimekuwa nyingi sana juu ya hili, kila mtu akitoa ya moyoni kuhusiana na taarifa za treni za SGR. Wasio comment kwa upande wako, tuachie hapo. Usisahau comment, kulike.